Coco Beach hapa kwenye uzinduzi wa African Football League, hamasa ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwanza mambo vipi?
Safi, habari yako?
Safi, mambo anaenda?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Ya.
Bwana, tumekuona hapa Coco Beach. Hii ina maana gani kwa mwana Simba?
Kwa mwana Simba ajue kabisa kwamba yale mashindano makubwa ambayo yameanzishwa na CAF barani Afrika yamewadia. Yaani muda wake unakaribia. Kwa hiyo mashindano ya wakubwa wanane tu barani Afrika.
Haya ni mashindano ya wakubwa.
Kwa hiyo muda wake umefika.
Ahmed Ally anasema kwamba kama ya kuhusu kaa nyumbani.
Yani ukiona kwamba hii t-shirt sio size yako, katafute size yako. Sababu t-shirt zina size. Huwezi kuvaa size ambayo sio ya kwako. Wewe unajijua kabisa kuvaa small unataka kwenda kuvaa large au 2XL, hawati sio size yako.
Kwamba haya mashindano ni yana watu wake.
Haya mashindano yana watu wake. Hahitaji watu wadogo, yanahitaji watu wakubwa tu.
Bwana, tarehe 20 mnashuka dimbani pale Benjamin William Mkapa. Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly. Al Ahly kuelekea mchezo huu hawajawachia wachezaji kwenda kwenye timu zao za taifa. Ina maana ya kwamba wamewekeza nguvu kubwa sana kwenye klabu hii, kwenye mechi hii dhidi ya Simba Sports Club. Simba vipi? Hamuogopi na hiki kitu?
Hichi kitu hatuogopi. Hiki kitu sisi hatuogopi. Na nilikwambiaga toka muda mrefu kwamba National wanatuogopa sisi. Na majibu ndo haya hapa.
Hii sio kwamba nyinyi ndio mnaogopa.
Hapana, sisi hatuogopi. Wao waliona kwamba wakichukuliwa wachezaji wao kwenda national team, hata wakichukuliwa wachezaji wawili tu, kwao itakuwa pengo kubwa sana. Umeona bana, ndio maana wakasema wachezaji wetu stop. Tuacheni, tuna jambo letu. Wachezaji wapo wengi sana wa kuchezea national team. Sio lazima wa kwetu sisi.
Bwana Mnandi, pale golini kumeonekana kuna tatizo bado. Unadhani nani anafaa kuwepo katika mechi hii ya Super League?
Swala la goalkeeping. Swala la goalkeeping ni sehemu ya kibinadamu, yani makosa wanafanywa kibinadamu, lakini mimi binafsi kwangu Ali Salim ile sehemu tayari ameshaanza kujiaminisha kwamba anaiweza. Ile sehemu kashaanza kujiaminisha kwamba anaiweza. Sababu hata magoli ambayo anafungwa unayaona kabisa ni mapungufu tu madogo madogo ya kibinadamu, lakini sio yale ambayo yalozidi, hapana. Ni mapungufu tu ya kibinadamu.
Ukiamua unapenda uanze na golikipa gani pale?
Kwa mimi binafsi aendelee kuanza huyo Ali Salim kwa sababu Manula kweli kashaanza mazoezi, lakini sijajua kama kasharudi kwenye performance yake ama la. Akirejea basi anarudi kwenye milingoti yake mitatu. Kama bado basi moja kwa moja tutaanza na Ali Salim.
Ayubu huna imani naye?
Ayubu bado atakuwa apewe muda. Ayubu bado.
Bado.
Kwa sababu bado mwenyewe ana pressure. Sababu kikubwa kwamba sisi tunachomwangalia yeye bado hajiamini. Ndio kitu kikubwa kwake. Angekuwa anajiamini kila kitu kingekuwa sawa, lakini bado hajiamini. Kwa hiyo kama bado hajiamini, aendelee kubaki nje ili aendelee kusoma mazingira ya Simba Sports Club.
Bwana, kuna uwezekano pia Henock Inonga akawepo katika mchezo dhidi ya Al Ahly. Ameonekana kwenye mazoezi. Hii kwa wana Simba mna hali gani?
Hilo ni jambo la faraja na tunalifahamu kwa sababu tunajua alipewa siku 12 zaidi. Umeona bwana? Siku 12 zaidi toka mchezo wa Power Dynamo. Kwa hiyo tunajua kwamba mpaka sasa Inonga atakuwa kasharudi kwenye hali yake ya kawaida. Kwa sababu tunajua yule hakuvunjika, amechunika tu kwenye nyama za kwenye ugoko pale. Naamini kwa muda huo aliopewa anakuwa tayari ameshapona. Kwa hiyo sisi tunalitarajia kwamba Inonga atakuwepo kwenye mchezo huo moja kwa moja. Yeah.
Bado na imani na kocha?
Kocha mimi binafsi bado nina imani naye. Yani kocha siku zote anabebwa na kikosi. Hakuna kitu kingine kwa kocha. Hata umlete nani hapa? Kama unalalamika kocha hatufai, hata umlete nani, kama kikosi akijataka kufanya kazi, kocha anaondoka. Lakini kama wachezaji wakiamini kufanya kazi na kocha, hata kama kocha anakuwa hana CV yoyote, na anaendelea kuiongoza Simba.
Simba Sports Club dhidi ya Singida Fountain Gate, mchezo uliopita wa ligi kuu ya Tanzania bara, na hatimaye imerejea kileleni. Kwa Simba ile ambayo imecheza pale dhidi ya Tanzania Prison, Singida Fountain Gate, unaona kweli inakwenda kwa mpinzani halali wa klabu ya Al Ahly?
Anaenda kuwa mpinzani halali kwa sababu yani sisi binafsi watu wasituangalie tunavyocheza ligi kuu ndio tunavyocheza kwenye mashindano ya kimataifa. Ni vitu viwili tofauti. Yani kila game inaenda na approach yake. Sio kwamba kila tunapoenda kwenye game ya kimataifa bado tunacheza mpira wetu tunacheza kwenye ligi kuu. Sio kweli.
Kwa hiyo Simba kimataifa ni tofauti.
Tofauti na Simba ya ligi kuu. Yeah, haina ubishi.
Haina ubishi.
Huo ndio ukweli.
Tuliona watu mnalalamika kwamba kocha, lakini kocha wa viungo. Hii kwa wana Simba kama wewe, kama mashabiki wa Simba wanazungumziaje pia?
Yani watu ambao walikuwa wanalalamika kwa asilimia kubwa sio watu wa mpira. Asilimia kubwa ni watu wapenda matokeo tu. Kumbe mpira una mambo mengi. Wao wanachokiangalia kuangalia matokeo, hawaangalii mambo mengine. Sawa, kwa sisi ambao watu wa mpira hatuwezi kulalamika. Tunajua kwamba msimu umeanza, hatua kwa hatua Simba itafika tunapopahitaji. Lakini kuna watu wao hawaangalii kwamba Simba inaweza ikafika tunakopahitaji. Wanachokiangalia kwamba ndugu zao wanakimbia kimbia tu uwanjani wakaona wanacheza mpira. Sasa hizi wale pale mbio za sakafuni mwisho wake kuisha wapi?
Ukingoni.
Ndio sasa wamefika ukingoni, sasa wanapiga kelele mara waamuzi. Kuna wengine wachambuzi wanatokea saizi kuiponda Simba, kuiharibia brand yake, wanatangaza kwamba sita kukulu waangalie Simba. Umeona bwana? Kuna vyanzo vya rushwa vinaonekana mapema tu. Mechi ya tano wanatangaza kuna vyanzo vya rushwa. Haya, na kwenye mashindano makubwa haya kuna vyanzo vya rushwa. Waje sasa Benjamin Mkapa pale, waje kushuhudia rushwa tunaitoa sisi kwa CAF. Maana sinaonekana si watu wa rushwa, waje kushuhudia pale Benjamin Mkapa.
Kwanza tuanze na hapa, mpo kileleni.
Unadhani Simba inaweza kuondoka katika kushuka pale?
Sasa tunashukaje pale? Yaani pale tumeshuka, kuna mtu katuzidi michezo, katangulia, atakaa kwa muda, kifurushi chake cha masaa 24 kikiisha, tukirudi tunaendelea kubaki pale pale.
Sio kama nyinyi ndio mnakaa kwa muda.
Hapana, sisi pale ndo yani ndo makazi yetu pale. Kwa msimu pale atakuwa makazi yetu mpaka mwisho. Yaani pale sisi tukishuka tu, kuna watu tunawaacha pale kwa ajili ya kufanya usafi. Unajua unapokaa ndani, huwezi kulala chumbani kuanzia asubuhi mpaka kesho asubuhi. Lazima ulale, ukiamka uende ukatafute pesa. Kuna mtu umemwajiri kwa ajili ya kufanya usafi. Kwa hiyo watakao kuja pale watakaa kwa ajili ya kufanya usafi. Watafanya usafi wenyewe, tukirudi nyumbani tutakuta nyumba iko sawa. Kwa hiyo wanaokaa pale watakaa kwa ajili ya kufanya usafi tu. Watapiga deki na nini basi na kufanya maandalizi mengine ya misosi. Kwa hiyo tukifika pale tunakuta kuko safi, tunakula misosi yetu, tunaangalia mambo mengine.
Alafu mnarejea.
Alafu tunakaa hapa tunarejea. Safi kabisa.
Maana mchezo wa tarehe 20 Young Africans wanaruhusiwa kuingia pia? Tumeona mnawakaribisha.
Sisi tunawaruhusu, tumewakaribisha kwa mikono yote miwili waje wajifunze, kwa sababu wameingia kwa wakubwa. Na sisi wakubwa wao tupo Tanzania na tunacheza mechi ya kwanza na National Real ambayo wao wamepangwa nao kundi moja kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo waje ili waje kujifunza. Klabu bingwa ni ngumu. Klabu bingwa inahitaji ucheze vipi? Kwa hiyo waje kujifunza kupitia ndugu zao, kwa sababu tupo kwenye mashindano kama wao na pia tupo kwenye Super League na uzuri wake tunaanza nao. Kwa hiyo waje wajifunze kwamba National wanatakiwa wacheze nao vipi. Sisi tutawaonyesha jinsi ya kucheza na National Real.
Wanasema pia waliwahi kumfunga pia. Wanasema pia waliwahi kumfunga Al Ahly.
Kuwahi kumfunga sio kwa miaka hiyo, waliwahi kumfunga kwa miaka hiyo. Kwa hiyo wasipige hesabu miaka hiyo na miaka hii ni sawa. Ni vitu viwili tofauti. Kuwahi kumfunga sio tija. Tija ulimfunga kwenye hatua gani? Umemfunga kwenye home and away. Umemfunga nyumbani, kaenda kwake kakufunga akakuondoa kwenye mashindano. Sasa una faida gani? Hii ni pointi. Kwa hiyo ukimfunga unachukua pointi 3. Inaenda kukusimamisha wewe, kukupa nafasi ya kwenda robo finali. Kwa hiyo hii ni sehemu kubwa na wao wanaitolea macho kwa asilimia kubwa.
Kwa hiyo nafasi ya Simba kwenda mbele kumtoa Al Ahly katika michuano hii ipo pale.
Ipo kubwa na ndio maana hata wao wametuma mashushushu wao mapema. Unajua National hapa watu wao wamefika zaidi ya wiki moja kabla kuelekea huu mchezo. Mpaka sasa wana wiki moja hapa watu wao wamekuja kwa ajili ya kuiangalia Simba. Wapo muda mrefu ili kuangalia Simba wapo au hawapo. Umeona bwana? Wakuta Simba kweli wapo na wameamka, na sisi ndo tunawaonyesha vibe letu sasa. Ina maana pressure wanaipata mapema kabla tujaelekea kwenye ule mchezo.
Kwa hiyo hakika 100% Simba na kusonga mbele.
Tuna uhakika 90%, 10% tunamwachia Mwenyezi Mungu. Yeye ndo kila kitu. 90% ndo za kwetu, 10% tunamwachia Mwenyezi Mungu kwa sababu huwezi kupanga kila kitu bila Mwenyezi Mungu. Ukiamka cha kwanza lazima umshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa ndo tumemweka mbele wewe. Lakini kila kitu kimekaa sawa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nyasi zitaungua pale siku ile. Si unaziona zilivyokubali saizi za kijani kweli kweli, ambaye uwanja kama ndio umejengwa jana. Umeona Simba wanaenda kuufungua pale. Nadhani wao ndugu zetu utawauma sana. Uwanja saizi umekuwa wa kisasa kama wanacheza Old Trafford. Umeona eh? Uwanja sasa una mabango ya taa yale, sio mabango yale ya kuweka ya miti yale, mara dakika mbili yameanguka. Hakuna. Sasa hivi unaona kama Ulaya tu. Kama unavyoenda kuona Chamazi pale, ndio unaiona Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ile Simba ndio imesababisha ule uwanja kuwa na hadhi kubwa sasa hivi.
Simba ndo amesababisha.
Simba ndio amesababisha kwa sababu umefungiwa kwa ajili ya Super League. Super League inaletwa Tanzania kwa sababu ya nani? Sio Simba Sports Club. Sasa je, nani kasababisha kubadilika kwa uwanja? Maboresho ya uwanja ni Simba. Kwa hiyo uone kwamba ukubwa wetu uko vipi. Kwa hiyo National wako hapa, lakini mpaka sasa wana pressure. Na ndio maana walivyoitwa wachezaji wa national team wakasema hatutaki wachezaji wetu kwenda national team. Tuna jambo letu. Jambo lenyewe na nani? Na Simba Sports Club. Sasa wangekuwa wanacheza na hawa kina Kiruvi hawa. Si wangewacha wachezaji wao hata kama ni 10 wanaitwa timu ya taifa. Sio wachezaji 30, wengine wangekuja nao wangefanya kazi na wangepata matokeo. Lakini wanatuogopa sisi kwamba ni timu kubwa Tanzania na ni timu kubwa barani Afrika kwa sasa. Kwa lazima watuheshimu kwa sababu wanatufahamu. Yeah.
Bwana, tumalize na hili hapa kwenye michuano ya Champions League. Nani anakuogopesha pale? Wydad, Jwaneng Galaxy?
Hakuna anayoniogopesha. Zaidi ya wao saizi ndio wananiogopa mimi.
Wote.
Wote wananiogopa mimi. Wanajua kwamba Simba ni nani kwenye mashindano. Wanajua kabisa Simba ni nani kwenye mashindano. Hasa kama National halali sawa anakesha kuiwazia Simba. Hivi je, Wydad au huyo John Galasi au Yaseki Mimosa saizi anafanyaje? Hao ndo wanakesha kabisa. Hawapati hata muda wa kulala hata lisali moja. Au muda wote wanakesha tu. Kuiangalia Simba hii ikoje hii? Ina aina gani? Saizi unajua wanatufuatilia hapa tulipo Coco Beach. Moja kwa moja wanatufuatilia saizi. Kwenye mitandao ya kijamii kutokea Misri wanatufuatilia saizi na nchi nyingine hizo ambazo tumepangwa nao.
Kutokea Misri.
Wanatufuatilia saizi.
Uone kuna nini hapa.
Kuna nini hapa kinaendelea Coco Beach? Umeona bwana? Hao wanafanya mipango ya kutuangamiza sisi au vipi? Kumbe sisi tuna jambo la Super League. Yaani saizi Champions League tumefunika kabatini. Hatuna habari nayo kwa sasa.
Kwa hiyo mnawaza Champions Super League.
Tunawaza Champions League kwa sasa. Tunawaza Super League kwa sasa. Kwa Champions League sisi tumefungia kwenye kabati. Lakini wao wanajua sasa hizi tunawaza Champions League. Kumbe sisi hatuwazi kuonyesha kwamba sisi ni wakubwa wa aina gani.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante sana.